Sasa twende kwenye kipengele cha pili cha Petro alimuomba Yesu atembee juu ya maji. Na hapo ndipo tunaanza uchambuzi. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akasema njoo. Sasa Petro, hapo nataka nikupashe nia ya Petro kuomba atembee juu ya maji. Petro hakuomba na yeye aseme ngoja na mimi ni faidi kutembea juu ya maji. Petro alikuwa na hofu ya kuzama majini kwa sababu ya mawimbi. Kumbuka kwamba mawimbi yalikuwa yanatingisha kile chombo, na walikwisha kufikia mahali pa kukata tamaa. Kwa hiyo Petro alikuwa anakimbia kuzama kwa chombo majini. Ndio maana akajisahau, akataka aokoke peke yake. Anaposema niamuru nije, angesema kama niwe basi tuambie nasi tuje kwako juu ya maji. Akasema niamuru nije kwako. Maka wengine sina habari nao. Unaona, changamoto sio kuomba. Changamoto ni nia katika kuomba. Ndio maana Yesu Kristo alimtuma Roho Mtakatifu aje kutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo. Tunaweza kuomba lakini hatujui kuomba itupasavyo. Lakini tunapoomba katika Roho, hii ni katika Warumi 8:26 na 27, anazungumzia Roho hutusaidia udhaifu wetu kwa kuomba kwa niaba yetu, na imeandikwa Mungu huitazama nia ya Roho anayeomba, nia ya Roho. Ukiomba kwa akili, nia yako ndiyo inayoongoza kuomba. Ukiomba kwa Roho, ni nia ya Roho ndiyo inayoongoza kuomba. Uelewe hapo, Petro anaposema niamuru nije kwako nitembee juu ya maji, maana yake ni kwamba sitaki kuzama.